Mimi Salum Abdallah Kalli, mkuu wa wilaya ya Magu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya wa Misungwi ndugu Veronica Kesi, ukiwa unang'ara, unawaka na unameremeta.
Kibabe, kibabe tunakuja. Shoi kibabe mwanangu tunakuja. Lakini kama ni moja tu. Haina kadi mwanangu. Tafuta kadi ya.
Na pia nakiri kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa sita, wakiwa na afya njema.
Ni hapa jamaa wako ready.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwanza oye!
Kwa mwaka 2022 Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 120 ukiwa na miradi sita yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 23 laki 548 elfu na 491.19 itapitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo utakagua miradi miwili yenye thamani ya shilingi milioni 207 88 elfu 992 na senti 80. Utazindua miradi mitatu yenye thamani ya shilingi milioni 316 laki 3 na 73 elfu na kuweka jiwe la msingi katika mradi mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 586,498.39. Miradi hii imegharamiwa na serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 864 laki 175 elfu 491 na senti 19. Halmashauri hii pia imechangia milioni 140 laki 423 elfu. Michango ya Mwenge wa Uhuru shilingi milioni 2 laki 4 na 50 elfu na nguvu za wananchi shilingi milioni 16 na laki 5. Wilaya inaendelea na uwezeshaji wa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mwaka 2021/22 jumla ya vikundi 36 vimenufaika na mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 211 laki 128 elfu na 536 sawa na 100% ya makusanyo ambayo vikundi vya wanawake 17, vijana 12 na watu wenye ulemavu vikundi 7. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wa wilaya ya Magu waliopo katika tarafa 4 kata 25 wamepokea ujumbe wa Mwenge wa Uhuru, kauli mbiu isemayo sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa tuyafikia maendeleo ya taifa. Halmashauri ya wilaya ya Magu inaendelea kutoa elimu ya sensa kwa wananchi wake kupitia matamasha ya michezo, vipeperushi, vyombo vya habari, mikutano ya mabaraza ya madiwani.